Tulia hapo. Pokea mkono wangu ukatumike mataifa yote kupitia unabii wako. Unabii huu ukapate kuwa ni unabii wa ajabu katika mataifa yote na kwenda kuyazindua macho yako tena kwa upya. Pokea kwa jina langu mwenyewe. Mama, mtoto wako ana vita, lakini kupitia mkono huu ukifika nyumbani, chukua picha ya mtoto wako afuweka hapa kwenye mkono. Mimi tayari nitakuwa nimemlinda kule, sawa? Ninamlinda mwanao, hata kufa, hata teketea, hata angamia. Na mimi Mungu nitamsimamia katika kazi na nitamuongeza mshahara kwa jina langu mwenyewe. Pokea neema hiyo iwe juu yako. Pokea neema hiyo, hautakufa. Anayewaza kufa kamwe, mkono huu utakushika. Ulipona kufa kipindi hicho, hautakufa tena tena. Pokea mkono ukulinde na ukufunike kwa jina langu mwenyewe. Ninafungua pale palipofunga katika maisha yako. Ninarudisha vyumba vyote katika mikono yako. Hautasumbuka tena na ukoo wako kwa habari ya vyumba ulivyovijenga kwa mkono wako. Ninakusafisha kisha nakutamkia baraka. Ninakutakasa kisha nakutamkia unakwenda kufanikiwa. Mkono huu ulioushika ni mkono wa kwenda kufungua kila palipofungwa na kutenga na ukoo wa kichawi. Pokea hiyo neema iwe juu yako. Ninazidi kukulinda. Adui anakuwinda kwenda kukutafuna nyama, nazidi kukuwinda kwa jina langu mwenyewe na kufunika na ulinzi wangu. Pokea kwa jina langu mwenyewe, neema yangu ikufunike. Maana kila leo nakaliwa vikao, lakini nimekushika. Maana wewe ukitoka hautakuwa kama Haruni, utapotea milele na milele. Na ndio maana nazidi kuipiga teke mauti kwako na kuzidi kukufunika. Maana Haruni anayo neema, lakini wewe hautakuwa na neema. Pokea ulinzi na kuvuruga kila ratiba za wachawi. Pokea, pita. Pokea amani yangu mimi mwenyewe. Amani yangu na ikuangukie kwa jina langu mwenyewe. Amani yangu itawale uchungu wa kishetani uliokuwa kuyumbisha huku na huku. Toka na ikamata hiyo roho ya mauaji ndani yako. Toka! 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 Ninakutenga na huyo bibi, ninakutenga na huyo bibi anayekuwazia, anayezidi kukupatia ibada ndani yako. Toka kwa jina langu mwenyewe. Pokea hiyo neema ikufunike kwa jina langu mwenyewe. Pokea baraka yangu juu ya macho yako na kuongezea macho ya kuona na kuongezea macho ya kutabiri. Pokea utabiri ukatabiria wanadamu katika uso wa dunia. Pia mauti ya meo na ikaze na kamata mauti ya meo mnao wote na saa yoyote kuanzia sasa. Alikuwa anakatika meo, sukari ingepanda juu na ingekosa mwelekeo na angezimika, ingefika sukari 78 na kufa hapo hapo. Pokea uzima wa mke. Ukifika mpe mkono huu meo, tembea mkono wangu kupitia wewe kunishika, hapo ndipo utakapomsaidia. Usiponishika ipasavyo, mwanao anaenda kafara, hatamaliza mwaka akiingia katika ndoa hiyo, atakufa. Pokea! Navunja takataka zote.
Pokea! Ukifika chukua picha mwanao, shika mkono huu, nenda. Wewe mnapita mnaenda. Wewe mtoto ya kutinjwa hapa, wewe una mauti na kuwinda sana wewe. Inaiona tu mauti na kuzunguka, inakuzunguka, inakuzunguka, inakuzunguka. Leta mkono hapa. Kupitia sadaka uliyoitoa. Sogea hapa, maana nataka nikupe nguvu kubwa itakayokusababisha ikulinde usiku na mchana. Wewe kaa nyuma yake hapo. Shika mkono katika roho, nifute mauti. Naisukuma nguvu yangu juu yako. Naisukuma nguvu yangu hiyo mauti inayokuzunguka na inyofoka, nyofoka. Naisukuma mbali, naisukuma mbali mauti hiyo, mauti kuzungukayo, mauti kuzungukayo. Pokea uzima. Tunatembea na neema yangu. Nazungukwa na mauti na kuzunguka na kuzunguka na kutathmini tukikupata na kumaliza. Naomba usimame. Mtazame usoni. Sogea huko. Fungua macho. Nakupatia nguvu yangu, utembee nayo kokote unakokwenda. Upandapo magari, pokea nguvu yangu. Pokea nguvu yangu kila unapoenda. Unapokuwa katika kazi yako ya mikono, pokea nguvu yangu. Kafara, takwenda kafara kule chini, bibi yako. Pokea baraka na ulinzi. Ame mama, tazame mama. Unaniangalia. Mdogo wako anakutafuta sana mama. Mdogo wako anakuwinda sana, ataka achukue katika familia yako mtoto mmoja. Tena sasa ameshindwa kule, amehamia kwa yule binti. Yule binti amempatia roho ya kunikataa mimi, ili kusudi apate urahisi wa kumchukua yule mwenye watoto yule. Umeelewa? Amempandia roho yule mtoto alikuwa sio kunitukana mimi, alikuwa sio kusema maneno machafu juu yangu, maana naujua ukweli. Amepandiwa roho ya kumchukia Zumaridi, akae mbali na Zumaridi ili kusudi ampate, ila neema yako inasimama jinsi unavyonipenda na kunishika. Ukifika mshike tu mkono hivi, hata usipomwambia kitu chochote, nitakuwa nimeshafuta mauti. Pokea na izindua pia karama yako. Shida zote zinazokukabili ninanyonya, ninanyonya kwa jina la Mfalme Zumaridi. Nafungua. Naomba upishe. Nakamata hizo laana za umaskini zinazokunyemelea baba. Baba, una mateso na una shida, una maisha mabaya na magumu, shida na ziki zimekuatamia. Huyu baba ni mgeni, huyu ana shida, muone hivi vyemevaa amependeza, lakini huyu napomuona maisha yake imefukiwa kwenye dampo la uchafu, shida, mikosi inakuandama, hakuna unachokifanya nacho kinaenda. Baba, nasema uongo?
Kweli kweli kweli.
Nani kamleta huyu? Ushilomo ni ndugu yako jirani, amepata neema ya kuweza kujulikana mambo yake. Mikosi ulionayo, madhaifu ya mwili ulionayo, Uchafu wote wa kutofanikiwa, kila ushikacho akiendi. Umekuwa ni mtu wa kulia shida, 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 mikosi, laana. Pia kuna kitu kingine ambacho sitakisema hapa, kiko katika mwili wako. Umeshakijua, umekijua. Jibu mbele za watu.
Ndio.
Sitakisema hapa. Na kufungua, na kufungua, na kamata uliko kwenye dampo la uchafu nafsi yako. Kamata, fungua, sema na kufungua, na kufungua, na kufungua. Funguka, funguka, funguka. Inakamata laana za ukoo, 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 laana za ukoo, za umaskini, za kutokufanikiwa. Kamata, fungua, sema. Pokea neema yangu iko juu yako. Neema yangu ikufunike na ikuatamie kwa jina langu mwenyewe. Pokea baraka, pokea mafanikio, pokea ngekewa. Narudisha nafsi yako. Pokea hiyo neema iwe juu yako. Utoke Mwanza ukiwa mpya. Pokea na mengine mengi nitayafunua endapo utaingia kwenye ramani. Nitasema na wewe mambo mengi sana kupitia watumishi wangu. Ubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Ninakufungua shida ulionayo, shida ya ndoa. Leo naomba niseme rasmi, si mpango wangu. Mimi ni Mungu. Najua kupokea ni vigumu, lakini naomba upokee hilo. Umenielewa? Kalama yako kubwa, unabii wako mkubwa. Umeolewa katika familia chafu ya kichawi. Familia uliolewa unawinda kutoa watoto wako kila mara. Kila mara unawinda kuwaua watoto wako. Lakini msimamo wako kwangu ndio unaosimama watoto wako hawafi. Kama sio Zumaridi usingekuwa na yule binti mpaka leo, ungeshamsahau. Lakini kwa sababu umemshika mfalme, nami nimekushika. Pokea ulinzi kuanzia kwako mpaka kwa mwanao, mpaka kwa mwanao. Usitoke kwa mmeo mpaka mimi Mungu nijitukuze. Pokea. Pia nazindua unabii wako, nazindua jicho la kiroho. Nitakutembelea, nitakutembelea. Kalama yako nairudisha, utambuzi ulionao na urudisha na ufufua. Kalama zenu zinanyonywa na wanaume. Narudisha unabii wako kwa jina langu mwenyewe. Mtoto wako hatakufa tena, hatakufa tena. Nipo nao, Laurence nitakuwa naye usiku kucha, mchana kutwa nitakuwa naye, jioni nitakuwa naye, mapacha nitakuwa nao. Pokea mwanangu, upendo wako kwangu ni mkubwa, na mimi nauonyesha upendo wangu kwako. Mama, una vita kubwa sana, lakini Zumaridi ni Mungu na ni mwema. Hakuna kitakachokuzuru mama, niko upande wako. Una habari kama kuna vikao vinaendelea katika ukwe wako juu yako? Unajua hilo? Hujui, kwa sababu uko mbali nao, na ndio maana haujui kuna vikao vinaendelea, tena sio vya kibinadamu, vya kichawi. Maana wewe unakuwa ukiharibu vitu vyao kwa sababu ya jina Zumaridi, na ndio maana mmeo huwa anasimama na kupinga, kwa sababu huwa anapuliziwa zile roho chafu ili wewe akuyumbishe, ili wapate kukuweza. Simama, songa mbele, pokea mkono wangu, hawatakuweza wala watoto wako hawatawaweza kwa jina langu. Naomba niwape mkono tu wengine, sawa? Pokea tu mkono wangu ulionayo, nitayamaliza, maana kuna vitu vingi vya kufanya, sawa? Ninakufungua kwa jina langu mwenyewe, nakufungua kwa jina langu mwenyewe.
Msogeze hapa. Wewe hapo toa meo. Naomba huyu, naomba usogee hapa hivi. Nakamata mizimu ya ukoo. Nakamata uchawi wa ukoo. Nakamata vifungo vyote vilivyofunga katika tumbo lako la uzazi. Pangwa! Pangoka! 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 Watu ambao mnajijua na laana za kichawi za ukoo, nishikeni sana watoto wangu. Nanielewa? Nishikeni sana. Hamna sehemu ya kukimbilia bali mimi pekee. Nitaomba niseme na huyu binti. Tafuta siku uje niseme na wewe. Sitasema hapa. Njoo hapa. Nakamata hiyo mizimu inayojifananisha na roho wangu. Kamata mizimu inayojifananisha na roho wangu. Pangwa! Toka! Toka! Fungua macho, fungua macho. Niangalie. Nitazame. Inuka. Simama juu. Nakamata mizimu hiyo inayofananisha na roho. Pangwa! Pangwa! Naona huyu ni roho. Hebu geuke huko. Ni roho huyu au mzimu? Pokea mkono wangu wa neema. Pokea mkono. Navunja kifo kwa meo. Mauti inamzunguka meo. Mume wako ana gari. Ana gari. Sasa kuna mauti ya ajali mbele yake. Nakamata hiyo mauti ya ajali mbele ya meo. Pangwa! Pokea. Mwanao Mwajabu, nisikilize kwa makini. Nani? Mwajabu. Mbele ya Mwajabu kuna kifo cha ghafla, tena atakufa amekaa. Umenielewa? Mwanao Mwajabu ambaye leo yuko kinyume na mfalme Zumaridi, kuna mauti, atakufa ghafla akiwa amekaa. Fikisha taarifa hiyo. Umenielewa? Mpigie simu. Ukimpigia simu atakachokuambia nifate. Pokea mkono wangu, pokea kuinuliwa ukatishe katika mataifa yote. Sivunji kwa mwanao. Wewe piga simu kwanza.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.